Kunyonya hewa ya carbon kwenye misitu yetu, lazima watuwezeshe tuelekee kwenye nishati safi ya kupikia. Lakini vile vile kuna majadiliano tunakwenda nayo kwamba watu waache kutumia gesi lakini watumie gesi. Sisi Afrika tunakwenda kupaza sauti, watuwezeshe tuendelee kutumia gesi kuelekea kwenye matumizi ya nishati nyingine tutakazokuwa tunajadiliana kila tunavyokwenda. Lakini kwa sasa Mungu ametubariki na gesi, lazima atuwezeshe tutumie gesi ili tuipe nafuu sekta ya misitu ipumue na iweze kutoa huduma ya bure kwa ulimwengu kuweza kunyonya hewa ukaa inayotoka. Na hii hewa ukaa sisi tunatoa 5% tu, lakini nyingi inatoka huko kwao, sisi tunanyonyea huko. Kwa hiyo ili Afrika iendelee kwa shamba lao, basi watuchangie, tuweke miundombinu na tuweke utaratibu wa kupata nishati safi ya kupikia ili miti ipumue. Ndugu zangu, napoelekea kuhitimisha, niseme kwamba ni wazi kwamba kufikia 80% ya matumizi ya nishati safi ndani ya kipindi cha miaka 10 haitakuwa kazi rahisi. Haitakuwa kazi rahisi. Lakini ninaamini kama nilivyosema awali, penye nia pana njia, na Mwenyezi Mungu huwalipa waja wake kwa nia zao. Sasa kwa sababu wote tuna nia njema, tumekutana hapa kuzindua mkakati huu, Mwenyezi Mungu atatuongoza. Tutatumia vipawa na maarifa yetu yote kuhakikisha tunatimiza azma hii njema na yenye kutanguliza maslahi ya kesho njema kwa taifa letu. Ni matumaini yangu kwamba kila mdau atatimiza wajibu wake kikamilifu katika kutekeleza mkakati huu. Na kabla sijahitimisha hotuba yangu, ningependa kutoa maelekezo yafuatayo kwa wizara na wadau wengine mlioko hapa. Kwanza, kwa Wizara ya Nishati ihakikishe inawafikishia mkakati huu wadau wote muhimu kwa njia rasmi. Aidha, kwa manufaa ya wananchi na wadau wengine kwa ujumla, wizara iweke mkakati huu kwenye tovuti yake na kwenye mitandao yake ya kijamii. Mkakati huu utafsiriwe kwenye lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza, ili wadau wetu wote waweze kuutumia. Agizo la pili ni Wizara ya Nishati ikae na wadau husika serikalini na sekta binafsi kubaini maeneo ambayo yakifanyiwa kazi yataongeza kwa haraka upatikanaji wa nishati safi ya kupikia kwa gharama himilivu. Kwa hiyo sekta ya fedha, sekta ya mipango na sekta nyingine, kaeni na wizara hii muone wapi tubane, wapi tuongeze, wapi tupunguze, ili tuweke bei himilivu na wananchi wengi zaidi waweze kutumia. Maelekezo ya tatu ni kwa wizara kushirikiana na wadau wote muhimu kuhakikisha tunakuwa na mfuko wa kuendeleza nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2025. Na hii kwa kuanzia ndio kazi tunayokwenda kuifanya Paris kesho kutwa, lakini kwa upande wenu mje na sheria itakayoweka mfuko huu, na kwa pamoja tutajua jinsi ya kutafuta fedha zitakazoingia kwenye mfuko huu. Sambamba na hilo, kama sehemu ya kuhakikisha uendelevu, tuone namna ambavyo suala la nishati safi ya kupikia linavyoweza kutokea kwenye dira ya taifa ya mwaka 2050. Waziri Kitila uko hapa, hili ni komponenti moja muhimu katika dira ya 2050. Nne ni ofisi ya Rais TAMISEMI iboreshe mikataba inayoingia na wakuu wa mikoa na wakuu wa mikoa ile mikataba mnayoingia na wakuu wa wilaya, ili kuongeza kifungu cha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwenye upimaji wa utendaji kazi wenu. Pia ni vizuri TAMISEMI watambue wadau mbalimbali wanaotekeleza miradi ya nishati safi ya kupikia ili mafanikio yanayopatikana katika miradi hiyo yaweze kupelekwa maeneo mengine. Na moja kama nilivyosema ni kuwafacilitate, kuwahamasisha na kuwafungulia njia sekta binafsi wasogee zaidi ndani kwa wananchi. Agizo la tano, Kuna mafanikio makubwa sana ambayo yametokana na uwepo wa wakala wa nishati vijijini, yani REA, ikiwemo kuweza kuunganisha vijiji 11,837 mpaka sasa, sawa na asilimia 96.36 na vijiji kati ya vijiji vyote 12,318 vya Tanzania bara. Ni vizuri kukumbuka kwamba REA ni wakala wa nishati na sio nishati ya umeme peke yake. REA ni wakala wa nishati vijijini. Hivyo niwatake REA kujipanga vizuri katika kutekeleza majukumu yenu yaliyopo kwenye mkakati huu. Swala la mwisho, katika miezi mitatu ijayo, Waziri Mkuu, ifikapo mwezi wa 8 mwaka huu, na Mheshimiwa Jafo uko hapa, ofisi yako ya Makamu wa Rais iandae na kuwasilisha taarifa ya utekelezaji. Tulianza kwa majaribio kusema taasisi zote zenye kuhudumia watu zaidi ya 100 wasitumie mkaa na kuni. Wamejaribu, wameweza. Wale waliobaki hawataingia kama hakuna katazo. Sasa uandae katazo, taasisi zote zinazohudumia watu zaidi ya 100 ni marufuku kutumia kuni na mkaa. Ukipiga katazo wataingia. Maana umetusomea hapa magereza 126, 70 na tayari wameingia, wengine bado. Wakipigwa marufuku watatafuta njia watatumia. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nirudie kusema kwamba matumizi ya nishati safi kwa kupikia ni mahitaji ya lazima sasa na sio anasa. Zamani ukimtembelea rafiki yako ukikuta jiko la gesi, sema bwana wameendelea, kuna jiko la gesi unawasha tu pa. Lakini ukisikia sijui jiko limeripuka kumeungua, wengine tunarudi nyuma. Gesi ina hatari. Gesi haina hatari, inategemea unavyoitumia. Wizara na taasisi na mashirika sio ya kiserikali yako tayari kutoa mafunzo mpaka vijijini kuhusu matumizi ya gesi kwa kupikia. Kwa hiyo sasa hivi matumizi ya gesi ni lazima na wala sio anasa. Wamamalishe mpo? Hebu simameni niwaone. Haya. Sasa hivi wale wanaokuja wanasema niwekee na matandu kidogo, waambie kwenye gesi kidogo sijapata utaalamu, lakini utafikia. Mwelekee kwenye kupika na gesi sasa.